Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Ali Hassan Mrisho, ni mhandisi katika uchimbaji madini kutoka Wizara ya Maji, Nishati na Madini Zanzibar. Nipo mbele yenu kutoa taarifa fupi kuhusu eneo hili. Eneo hili tumekabidhiwa kutoka misitu, ambao hao ndo kwa mara mwanzo walikuwa wanashughulikia uchimbaji na usafirishaji wa maliasili isiyorejesheka. Kwa maana eneo hili tumelirithi, tayari lilikuwa limeshachimbwa. Eneo hili lina ukubwa wa ekari 43. Vile vile kwa sasa wizara ina mpango wa kuhuisha maeneo yote ambayo yamechimbwa maliasili isiyorejesheka, hasa haya ya mchanga, tukianza na eneo hili. Kwa sasa mpango wa wizara, tumetangaza tenda kwa ajili ya kufanya uhuishaji wa eneo hili. Tenda hiyo kwa sasa ipo katika hatua ya watu wa manunuzi, ambao tunatarajia baada ya muda mfupi itakamilika na watu wataanza kazi ya kulisawazisha ili eneo na kuliweka vizuri. Lakini pia tutafanya utafiti kwa sababu shughuli ambazo tumezikuta hapa zinaendelea baada ya uchimbaji. Kuna baadhi ya wananchi wanaoendelea na shughuli za kilimo cha mboga mboga kidogo kidogo. Kwa hiyo tutafanya utafiti kwa kushirikiana na watu wa kilimo kuweza kuangalia mazao ambayo yataweza kustawi na yataweza kuwa na tija katika eneo hili. Kwa maana mzabuni akishakumaliza kazi yake, tunatarajia kuwarejeshea wananchi ambao wapo katika eneo hili ili kuweza kuendelea na shughuli zao za kilimo. Kwa hayo machache, nashukuru sana, asante sana.
Watu wa misitu. Yeah, mkurugenzi. Una la kutuambia?
Mheshimiwa, mimi niseme kwa uzoefu wa nyuma, maeneo haya kwa sababu ya ardhi zilivyo zinakuwa zinatuama maji, na kwa sababu kumechimbwa na vipindi vya viangazi pia vinakuwa na athari zake, mnakauka zaidi. Kwa hivyo kunakuwa na challenge katika kupanda na kuhakikisha kwamba vile vitu vimehuika, lakini kuna best practice ambayo kwa tunaifuatilia kwa karibu, ile ya Muwanda. Tulipanda spishi nyingi, lakini zipo indicative species ambazo kwa zimekubali. Kwa hivyo at least hiyo inatupa indicative nini tufanye kwenye maeneo haya, lakini pamoja na hayo lazima kuwe na ufuatiliaji wa karibu, ndio mambo haya tunaweza kufanikiwa, Mheshimiwa. Asante.
Bwana Sheha.
Pamoja na kufanya kilimo, lakini pia itahusika katika kupanda miti, na tutajitahidi kupanda miti ambayo inakubaliana na eneo hili kwa kutafuta au kwa kujifunza utaalamu na uzoefu ambao tumelipanda au tumeupata katika shamba la Mwanda. Tunaamini tukifanya hivyo, kwa sababu mazingira ya eneo hili na Mwanda yanafanana, kwa hivyo tunaweza tukafika katika lengo hili, watu waweze kulima kidogo kidogo, lakini na miti iwepo ambayo itasaidia pamoja kuhakikisha kwa eneo linaendelea, lakini pia na udongo unajirudi, kwa sababu kwa hivi kupanda mpunga inakuwa kama kidogo ni ngumu. Lazima kuwe na utaalamu kidogo au miti, halafu baadaye baada ya miaka mingine ndio tunaweza tukapanda mpunga. Lakini kwa kilimo chengine ukipanda miti na kinaweza kikahuika. Nashukuru.
Nataka na hiyo nahisi ni njia moja ambayo ingeweza kusaidia kwamba mwananchi analima lakini anajua kwamba na miti nayo ikikua naye atakuwa na faida vile vile.
Kwa mujibu wa eneo, manake eneo hili la wananchi, manake lazima kazi hii ifanyike kwa mashirikiano na wananchi wenyewe ili ku create ownership. Lazima nao watu washirikishe ili nao wathamini, lakini pamoja na Na baada ya kukabidhiwa basi waendelee kuitunza. Sure.
Katibu Mkuu.
Mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa, ziara zako ni muhimu na ni wakati mwafaka. Mheshimiwa, tumefika leo hapa, kuna gari tatu zinaendelea kuchimba mchanga, ikiwemo moja hiyo hapo na ng'ombe, na upande ule kule na ule kule. Kwa Mheshimiwa, maamuzi yako ya kuja na hii program ya Green Legacy Mheshimiwa ni wa busara sana, na yale yote uliotuambia tutekeleze Mheshimiwa, tunasimamia kwa sababu athari bado Mheshimiwa inaongezeka. Kwa Mheshimiwa, tunaomba miongozo yako ili tufanye kazi kwa pamoja tuweze kutekeleza programu yetu iwe na mafanikio kama ilivyokusudiwa. Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu Katibu Mkuu, wakurugenzi, watendaji, Bwana mwenye mji, Bwana Sheha, naona umekaa mbali. Asante sana. Yote kwa pamoja, asalamu alaikum. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, wengi tulikuwa hatujapita maeneo haya siku nyingi, leo tumepata fursa hii ya kuja kutembea, lakini kutembea kwa maana ya kutengeneza. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa hilo. Lakini pili ni washukuru uongozi wa wilaya, wa shehia pamoja na wizara zote kwa ku-identify eneo hili na tukapata kuja kuliona. Madhumuni Bwana DC, Bwana Sheha na wananchi kwa jumla, tumeona kwamba namna tulivyoharibikiwa, kwa sababu mchanga sawa tuna uhitaji, lakini ndio ni kwa namna hii. Maana kwa kibinadamu unatumia bila kuharibu mengine, kwa sababu haya tumesema kwamba tuna taasisi tumewakabidhi wayasimamie haya, lakini mtu mwisho wa siku anauliza usimamizi wetu ndio mwisho wetu huu, kwamba tungeweza kusema kwamba eneo hili kama tumekusudia tulitumie, sehemu litumike mpaka limalize, tulitengeneze, halafu tuhamie sehemu nyingine. Lakini sasa hapa haijulikani kama pamechimbwa au kumepigwa mabomu au kulikuwa na vita au kulikuwa na kitu gani. Kwa hiyo moja linalotufunza na ambalo lazima chini ya mpango huu ni kuhakikisha kwamba hata pale tunapotumia, maana mchanga tuna uhitaji, hata tukiuzuia vipi, watu bado wataendelea kuchimba kwa sababu unahitajika. Lakini kuchimba kwetu kuwe na utaratibu ambao hatutoharibu kama tulivyofanya sasa hivi. Sasa hivi ukipita, hata aliyeko Marekani eneo hili analiona, aliko popote, kwa sababu ukiangalia picha leo kwenye satellite unaviona vipara vya eneo hili, unaona kwamba ili eneo sio la kijani tena, sasa hivi limekuwa rangi ya kijivu jivu. Na hili lilipaswa kwamba tukiliangalia, mtu akiliangalia popote, akiambiwa Zanzibar ni ya kijani, basi aone kweli kwamba ni ya kijani. Na tungeweza kufanya hivyo na mengine tukaendelea nayo. Sasa tumeharibu, nia yetu ni kwamba hebu tunakokwenda tu tutengeneze hili katika matumizi yetu, lakini na pia kwa hii haya ambayo tumeyaharibu kiasi hichi, basi tuweze kuyafufua. Ndio madhumuni ya mpango huu ambao serikali imekuja nao. Lakini hili ni eneo ambalo tunaona kama uharibifu wake tunauona. Mtu akija anaona kwamba, lakini sisi toka tulipoingia huku kila mtu ni shahidi. Unajiuliza hii minazi imeletwa au ilikuwepo tokea mwanzo? Kwa hiyo ni wajibu wetu kwamba hapa ndio tunaonekana, na huko kwengine ambako kumeanza pia nako kutaonekana kama hapa. Kwa hivyo ni lazima tuchukue hatua za pamoja, taasisi zote na sote tunaohusika, tuwaelimishe pamoja na wananchi namna gani ya kwenda nalo hili. Lakini kikubwa, tuna mahala ambapo tunajidanganya toke utapoingia kote huku tunajidanganya, tunasema Kwamba tuna minazi kwa mfano, lakini mimi ninaamini kwamba tukitaka kuwa wa kweli, minazi hii tulionayo naamini uzalishaji wake hauzidi 10% ya iliyotakiwa izalishwe. Sijui wataalamu mkurugenzi, lakini na mimi ni mkulima wa nazi na nishawahi kulima minazi nikasimamia tukafika na asilimia kubwa, na sasa hivi tuko asilimia ndogo inayokaribiana na hii, na najua ni sababu kwamba sasa hivi hatuishughulikii. Na sasa hivi katika jambo ambalo mkurugenzi leo wa misitu atakuwa mkali sana ukimwambia kuja kukata mnazi huu, lakini minazi hii haina tija tena. Swala ni kwamba tutaendelea kuilinda au tutaendelea kuitumia na tupande mingine. Maana mwingine hamjaharibika hivi, lakini meharibika kwamba kilichomo hakina tija tena na hatupandi chengine vile vile. Kwa hivyo ili DC wanasheha na wengine tuwasaidie wananchi, kwa sababu tu katika eneo, katika jambo ambalo ni neema kubwa kwa nchi yetu na bahati mbaya ni ndogo, basi ni ardhi. Mtu leo akiwa na ardhi ekari 2, jamani, hiyo ni mali kubwa sana. Wakati tunavyokwenda ardhi hii inaendelea kuwa mali kubwa sana kwa sababu inazidi udogo. Sasa tuwasaidie watu kwamba hiyo ardhi ndogo lakini wapate tija kubwa sana. Mimi nawaambia hivi pia kwa uzoefu vile vile kwamba minazi hiyo hiyo iliyomo au eneo hili hili likipandwa minazi na kweli ikashughulikiwa, basi naamini kwamba tija yake inawezekana ikawa mara 5 kuliko leo iliyo inayozalishwa. Kwa hivyo kwenye mpango huu wa kuirithisha Zanzibar ya kijani, si suala tu la upandaji wa miti, lakini kuna mambo mengi ya kufufua nchi yetu ikawa tena ya kijani. Kuna mambo mengi sana, na mimi naomba haya tushirikiane, na zaidi tushirikiane, tuanze katika ngazi ya tokea ngazi ya chini, kwa sababu ndio tutapata kurithisha. Kwa hivyo madhumuni yetu ni hayo. Nashukuru, tuendelee kushirikiana. Sisi tunatafuta nyenzo ili hii kazi tuweze kuja kuifanya kwa urahisi zaidi. Asante sana.
Ni mwenyekiti kamati ya uhifadhi wa mazingira shehia ya Mto wa Pwani. Mheshimiwa, naomba kukukaribisha katika shehia ya Mto wa Pwani katika eneo la Fungurefu. Karibu mheshimiwa. Na msisikie vibaya na wengine na wote waliokuja waliofuatana mheshimiwa, tunaomba tunawakaribisha Mto wa Pwani katika eneo letu la Fungurefu. Jamani, hapa tuposimama ni sehemu ambayo tumeandaa nasari ama kitalu cha mikoko katika shehia yetu.
Kuna changamoto ya mikoko ambayo mbegu kuzipanda hii miche kupanda. Kwa hiyo Mheshimiwa, baada ya kuona tunafanya zoezi hili kwa muda mrefu ya kuatika miche tu, mbegu tu zile kama ambavyo umejionea pale kanuni za hivi zimepandwa. Kwa hiyo baada ya kuona kuna changamoto hili ya kupanda vile ni kwa sababu tunapanda sehemu ambayo haistahiki, na kutokana na urahisi wa kuzipata zile mbegu, kwa hiyo nyingine inakuwa ni changamoto kuzipanda kama vile. Kwa hiyo tukaona tuondoe changamoto zile, tuende kuweka nasari moja kwa moja ili yale maeneo ambayo yameharibika tukafanya urejeshaji wa hii miche ambayo tunaiatika hapa. Sasa kupitia hivyo tumeandaa ile eneo, na bahati nzuri tuliwaomba wenzetu wa taasisi ya Mwambao watusapoti kwenye hili saba. Kwa hatua ya wale wametupa elimu, lakini wakatuwezesha mwanzo hivi vifuko, tukaanza kufanya mchakato huu wa kutia lidongo. Lakini tukagundua kwamba kuna tatizo katika hili eneo. Baada ya kushakuzipanda zina kazi. Mheshimiwa, hapo tuna miezi 4 mpaka kufikia hivi ninavyoiona, na bado kwa sababu hiyo naliona kwamba inaota, nyingine wadudu wanazishambulia, nyingine kutokana na jua zinakufa. Kwa hiyo tuna kazi ya kurejesha kuja kupanda nyingine humo humo unaona. Lakini pia kwamba maji tunahitaji kumwagilia maji, nayo ni changamoto, kwa sababu mkoko ili uote hapa hauhitaji maji ya chumvi. La kushangaza hilo, unahitaji maji ya chumvi, unahitaji maji ya mvua zaidi, na wakati sahihi wa kupanda mkoko ni wakati wa mvua. Sasa sisi tukiangalia watu wengi kupitia taasisi ama serikali tuna changamoto ile upandaji wa mikoko duniani, hata kama kuna kaskazi. Tunahamasishana, tunaenda kuokota mbegu, tunaenda kupanda tu, halafu ufuatiliaji wake haupo. Kwa hiyo hatufikiri ile lengo tulilolikusudia. Sasa sisi kwa na lengo ni nini? Kwani sio kupanda tuonekane tumepanda tu. Lengo hichi kitu kiwepo, kimee, kifikie lile lengo la uhifadhi ya hewa kaa, lakini uhifadhi sisi tunategemea bahari. Na hivi tuondoe ile tatizo. Kwa hiyo tukaanzisha hichi nasari hii, tunapanda hapa. Bahati hatujaanza kwenda kufanya mrejesho, lakini tunapitia maeneo ambayo yameshaathirika, tunaangalia tuna maeneo mangapi na tunaenda kuyakagua. Bahati nzuri kidogo tushakuwa na elimu ya kujua eneo ile eneo, je, tutakuja kupanda mti aina gani, mkoko aina gani, na wakati upi sahihi. Je, ardhi yake ni sahihi? Je, unarejesheka? Kwa sababu njia mbili za urejeshaji wa mikoko, kuna urejeshaji wa asili, ni kuzuia tule eneo kama kuna watu wanapita, kuna changamoto zote zinafanyika pale za jamii, tunazuia. Unaweza kujirejesha ikajirejea wenyewe bila kupanda, unalifungia tu eneo linajirudi. Lakini kuna eneo jingine ardhi ishakufa, kwa sababu ule uingiaji wa mchanga unaondoa uhalisia wa kile yale yenyewe. Kwa hiyo unataka urejeshaji gani? Tuchukue miche sasa, tukai wakati tushaotesha kama huko. Kwa hiyo hapa tunaliona tumepanda aina nne za mikoko. Tuna idadi ya miche hii ni 16,023, ambayo kwa huku chini huku pwani tuna 12,667, 87 ambayo tunayo huku chini. 3,336 tumeatika juu. Na ili naomba mheshimiwa ukiondoka hapa twende tukalione utofauti wa hapa na huko ambapo nakwambia tumeatika juu. Ukajiuliza kama ile swala kwamba kwa nini mkoko kapandwa juu? Unaotaje juu? Kwa hiyo tutaenda kujionea na utaona utofauti baina hapa na kule wapi hapo sahihi. Kwa hiyo tumeandaa hili eneo na tumefikia hapa. Kufikia leo tuna miche mingi ambayo imekufa, tumekutana na changamoto nyingi. Changamoto la kwanza ni wadudu. Watu wa pwani wote watajua. Zamani jamani, unaona hawa pia wanashambulia hii miche. Utashangaa, utaona kama mna kitu na wadudu wanakata. Mna wale tunaita sisi kadondo, wao ndo wanakata kabisa. Na tuna miche hapa misikundazi, mbegu za misikundazi. Nadhani wengine watakuwa hawajui msikundazi ni nini. Kuna msikundazi ambao wadudu wanaopenda sana kuishambulia. Samahani, naomba kutoa kidogo nayo kwa sababu hapa
Lakini hawaishambulii, ndio chakula chao.
Ndio chakula chao, lakini sisi kwa vile tuna lengo la urejeshaji tunasema naishambulia, hata kwao ni kula yao. Huu ni msukunda zenyewe. Hii ni mbegu. Hizi tunanunua sisi. Tunanunua kutoka kiongo kidogo kwa sababu kwetu haiko mingi. Na alafu watu wameshaishambulia kwa ukataji. Sababu hii ni miche, ni mbegu miti ambayo inakuwa mikubwa. Hii kama inapea unapasua mpaka mbao. Hii huku ndani yake ndio hii. Na maana ukishanunua hii unaipasua. Hii kazi ya kupasua si ndio kwa sababu ngumu hii. Alafu unapata hizi mbegu. Sasa hizi ukizipanda ndani ya mwezi mmoja tayari imesha toka. Lakini kwa kupanda tumefeli, tumepanda zaidi ya 6,000 lakini hata 200 haitimii tulionayo huko ambayo imeota. Lakini huko juu 98% yote imeota. Ukiipanda na kokoa lake hili inafika miezi 8 haijatoka hii. Kwa hiyo tumepanda hii, tumeamua hichi kukiandaa kichi kitali kwa sababu hiyo ya urejeshaji, lakini pia na changamoto za huku juu, za huku chini tukaweka kule juu, huku chini wadudu wanashambulia, lakini maji ya kupatia kumwagilia humu pia nao ni changamoto, kwa sababu tunahitaji maji ya kisima ili tumwagilie. Lakini huku chini ndio kuna changamoto. Lakini la pili, hatuna kama nasari, lazima tuwe na rufa pa kuzuia jua moja kwa moja kupiga ile eneo, yani kuzuia hii miche si nini, hii miche ilitoka ikawa mizuri, lakini leo imefifia kutokana kwamba jua limekuwa kali sana kwa hapa. Kwa hiyo hilo ni changamoto inayofuata kwamba ni jua ambalo linakandamiza, lakini maji hatuna, wadudu wanaishambulia, uzio hapa hatuna. Kwa hiyo hizo ni changamoto zetu kubwa, lakini pia tunafanya hii kazi katika mazingira ambayo yako matata, kwa sababu kazi ya kujitolea ya kuhifadhi nadhani yote mnaijua. Unanikuta mtendaji wa serikali, nikiambiwa niende kwenye activity tu, basi unaangalia kuna salio. Sasa sisi ambao tuko kwenye jamii, wanajamii, lakini sisi wanajamii tuna majukumu ya familia. Unakuja hapa unashinda asubuhi, wale wengi watu wanasema chizi. Unakaa kitako hapo, unajaza dongo, unaenda kutafuta hizo mbegu. Hizo mbegu zamani kidogo, ukienda ukitafuta unakutana na watu wameshajisaidia huko. Unataka kuinama unakutana nayo, waache. Kwa hiyo lakini ukirudi nyumbani sasa, familia haijui kujitolea. Familia inataka utekeleze wajibu wako kama baba kuiendesha ile familia. Na huku umeshapoteza muda mwingi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto nyingine. Kwa hiyo kuna mbadala wa hichi, sisi tunafanya hichi lakini tunafanya na kwenda mbadala nyingine upata kujiendesha, kujikimu maisha. Lakini tuna malengo, tukiacha changamoto kuna malengo. Sisi malengo yetu tutimize miche 100,000 ili tuwe shamba darasa kwa Zanzibar hii, watu wajifunze kwetu kupitia uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa mikoko huu. Vipi unapandwa mkoko? Hata kama sasa hivi kuna watu washaanza kuja, wanakuja na bwana, tunakuomba uje nyumbani kwetu uje uangalie eneo letu, je, ni sahihi kupanda mkoko aina gani? Unatoka unaenda kuangalia eneo lao liko sawa, hili hapa panataka mkoko aina huu, na hapa pako pana athari hii, hapa pana chumvi nyingi kutokana na jua, maji yanabaki hapa, na maana chumvi inakuwa nyingi na mkoko huu utakufa kwa sababu utakuwa chumvi yake imezidia. Kwa hiyo hii tutakuwa sisi tunapata, lakini kwa shamba darasa Zanzibar hii, na nadhani litakuwa kwa uwezo wake Mungu, kwa vile tuna nia ya dhati tutafikia malengo. Kwa hiyo tunaomba mheshimiwa hilo, na kwamba hivi vifuko vinanunuliwa hivi. Sisi kwa hatua kwanza tulisaidiwa na mambao kama bosi wetu, tusiwatupe na kupitia idara, kwa sababu mambao ile atufanye kazi apitie idara ya misitu. Kwa hiyo tumpongeze mkurugenzi kwenda watu wa mwambao kwenda kwao, kwa sababu lazima apite kwao wape ruhusa kuja. Bado mkurugenzi kajitahidi kusaidia hapo kwa hilo, kafanya wajibu wake. Lakini tumefika kasi sasa tunachangishana sasa. Hichi kifuko vinauzwa kilo shilingi 10,000. Kwa hiyo sisi tunapoteza muda kukaa huku, ama tunatumia muda, maana tupoteze, tunatumia muda kwa huku, lakini muda kutafuta kwingine hamna. Lakini pia tuchangishane sasa, tukanunue vifuko kwa ajili ya kuja. Wakati mwingine tushanunua, lakini majukumu yamekuwa mengi, tuwalipe watu sasa waje wajaze dongo hili ili sisi tufanye mambo mengine, kazi, maisha yaendelee. Kwa hiyo ni changamoto nyingine ambayo inatukwaza hapo. Kwa hiyo mimi nadhani nisiseme mengi tukachukua muda mwingi, kwa sababu tunaenda na sehemu nyingine, tukajionee na huko kuko vipi, niishie hapo. Lakini pia changamoto nyingine, kabla sahau, tuna njia ambayo tumepita hii.
Naye ambayo ndo natuleta kwenye eneo letu ina changamoto zake. Ukiacha hiyo, ukipita huku kata mvua huku hakupitiki huku. Ili ufike huku na maana upite pana pale pashaza kwa geti. Na ule uzio na kwenda zake hivi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa kwetu kufika eneo husika. Kwa hiyo nadhani mimi niishie hapa. Sasa.
Pamoja na mwambao. Kama unavyofahamu, miongoni mwa miti ambayo inakusudiwa kupandwa katika programu yetu hii basi ni miti ya misitu, matunda na mikoko. Na kitalu hiki kimechaguliwa ili kutoa huduma hiyo ya watu wote ambao watajishughulisha na mikoko kwa upande huu wa kaskazini. Na zamani vitalu vya mikoko vilikuwa havipo, lakini kutokana na changamoto hizi ambazo ameelezea, serikali ikaona ni muhimu na kuna ulazima wa kuweza kuanzisha vitalu vya mikoko ili kuweza kusaidia katika kupanda mikoko ya aina katika eneo ambayo inakubali, badala tu ya kwenda kuokota wakati mwingine ambayo inakuwa ni tabu kupatikana. Kwa hivyo kikundi hichi ndio kimechaguliwa ili kushirikiana na serikali kutoa huduma hiyo. Kwa hivyo nashukuru sana, asante.
Katibu mkuu, watendaji wengine, wana kamati, nyote kwa pamoja, asalamu alaikum. Huku tuambia tu wanachama unao wangapi kwenye kikundi?
Na wanachama 17.
17. Lakini naamini wanaweza kawa wengi zaidi. Inshallah. Kwanza ni tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa tukaona, tukapata salamu, lakini tumekuja kuona kwa macho ili kujua hali halisi ilivyo. Lakini la pili, tuwashukuru na nyinyi kwa juhudi zenu mpaka mkafika hapa ndipo mkatufanya na sisi tuweze kuja. Madhumuni umeeleza hapa changamoto nyingi ambazo zinawakabili, na sisi kilichotuleta ni kwamba serikali imeamua kuwa na mpango wa kuirithisha Zanzibar ya kijani. Tunaona sote kwamba sifa ya Zanzibar, asili ya Zanzibar, akhlaki yake pia ni ukijani wake uliokuwa nao. Ukitizama watu walio uko nyuma waliowahi kufika Zanzibar wakaandika zaidi ya miaka 100 na 200 sasa hivi, sifa moja wanaoipa kwamba ni ukijani wa Zanzibar. Hawajasema habari nyingine yoyote, lakini la kwanza wanaoisifu kwa kijani yake. Kwa hivyo na hii kwa kiasi kikubwa sasa hivi tumeipoteza. Sasa badala ya kuona kwamba labda mtu mmoja mmoja tuiachie, tumesema hebu tulifanye hili kwamba ni la kiserikali. Sasa moja ya mambo ambayo tutashughulikia chini ya mpango huu ni kukabiliana na hizi changamoto ambazo umezieleza. Kwa hivyo tutajitahidi kadri inavyowezekana tusaidiane, tushirikiane na pia tuwashajiishe watu wengi zaidi washiriki katika hili. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba tunawashukuru kwa hili, lakini niwaambie kwamba tutaendelea kuwa pamoja na tuwashirikiana katika kukabiliana na haya ili tufike kule tunakotaka kwenda. Asante sana.
Kwa hiyo miti yetu inazidi kukua kwa sasa.
Lakini identification ya eneo lenyewe, kwa sababu moja katika changamoto ya mashamba ya serikali ni kujua limeanza wapi, limeishia wapi, na imewekwa alama ya watu kufahamu kwamba sasa hapa unaingia katika eneo la serikali.
Kwa
Maana ni kama vile, ndio maana watu tunasema wanavamia, lakini wanaona ni ardhi halia, na kama ardhi halia maana mtu yuko tayari atakwenda lakini kukiwa na alama kwamba hapa hili ni eneo la shamba la serikali, watu bado heshima kuheshimu hilo bado ipo.
ndio.
Sasa sijui kwa upande huo umefanyaje?
Tumeweka baadhi ya beacon.
Beacon kwa mwananchi wa kawaida na kishazoea, naona tu labda katokea pengine tapeli mmoja kishaanza kauziwa. Sasa beacon haisemi.
Kweli. Sawa
Inawezekana mtu akawa pengine naye kavamia akaweka beacon, au kauziwa kinyume na utaratibu akaweka beacon, lakini njia sahihi na uzoefu umeonyesha kwamba kidogo inayosaidia Hata wenzetu wa vyombo vya ulinzi, kitu kinachowasaidia moja ni kwamba wameweka na ilani kwamba bwana, hapa sasa unaingia, ukiingia Waswahili waambia huku unatafuta rakadha.
Alama kweli.
Kwa wao wanasema ukiingia huku unatafuta ugomvi.
Ugomvi.
Kwa hivyo mimi nadhani hiyo ndiyo njia sahihi, kwa sababu hata leo tukifanya juhudi hiyo, tukishirikiana kwenye huu mpango, lakini kama hakuna namna ya kuwafanya watu wasivamie, juhudi zetu zitakuwa hazina maana.
Ndio. Itakuwa ni bure.
Nilikuwa labda kwa hili, kwa hapa labda niseme hili, na uzuri ni kwamba kama ulivyosema kwamba ni eneo ambalo sio kwamba ni jipya, ni eneo lipo, labda hatukufanya vizuri katika usimamizi tu.
Ndio. Ndio.
Kwa nadhani kitu cha msingi kwa sasa ni kuhakikisha kwamba usimamizi wetu unakuwa mzuri zaidi, lakini na pia kuwajulisha wananchi kwamba hili ni eneo ambalo tuna serikali inalimiliki na bado imo katika kuliendeleza.
Thabiti. Ndio. Endeleza.
Nadhani hiyo itatusaidia zaidi vile vile.
Sawa.
Na kwa upande kwa mfano vyanzo vya maji vimo humu, ama mkitaka kuisaidia miti mnapopanda, hamnaiacha tu Mwenyezi Mungu na rehema zake.
Awali tulikuwa hatuna hiyo system ya lakini hawa wenzetu kidogo wametuletea maji, kwa hiyo katika kipindi cha upandaji kile tunaisaidia na maji kidogo.
Yeah, okay.
Ikishashika tunaiacha tu tena.
Sehemu nyingine tunakutana na changamoto ya kwamba misitu au wengine, sisi serikali tunafanya juhudi hiyo, lakini unakuta watu mafundi wa kugawa ardhi wanakuwa ni ama wa wilaya ama shehia. Sasa sijui hapa changamoto hiyo iko kiasi gani?
Hapa kwa kweli kwa uvamizi wa aina hiyo haujatokea. Hata hawa wanaovamia ukiwauliza kwamba hapa unapolima ni panani, anakwambia kabisa hili eneo ni la serikali.
Ya, sawa sawa.
Yeah.
Basi vizuri. Asante. Una lolote la kutuambia?
Salamu. Mheshimiwa Makamu, ni kuwa tulipokuja kwenye mkoa na wilaya katika kuwasilisha mpango wetu wa kuirithisha kijani, ile eneo kwa wilaya ndo na mkoa wamelipasisha kuwa ni namba 1, na kwa maana hiyo na wenzetu wa misitu tukakubaliana, na hata na wilaya tushirikiana na mkuu wa wilaya hapa mara moja tuna road crest tushakuja kupanda miti mwanzoni mwa mwaka huu zile siku kule. Kwa hivyo ni eneo ambalo ni muhimu sana, na kwa mujibu wa takwimu za misitu wanasema, kwa sababu ukiliangalia hili eneo lina mbolea ni nzuri, rutuba. Lakini tukauliza kwa nini tusipande miti ya matunda, lakini wana hoja nzuri kuwa miti hii ya misitu inahitajika sana huku kaskazini na hakuna eneo. Kwa hivyo hili tukiliweza kulipanda vizuri na likaota na tukaanza utaratibu wa kuvuna endelevu, basi litasaidia hata kupunguza kasi ya ukataji wa mikoko. Kwa hivyo tutakuwa tunafanya kazi mbili, tunakinga mikoko isikatwe, lakini pia na tuna miti watu wanapata huduma za majengo na vitu vingine. Kwa hivyo ni eneo ambalo tukilimudu hili litakuwa ni mfano, na sisi tumekusudia hili liwe eneo la mfano kwa huku kaskazini. Kwa hivyo maana tunataka wenzetu wa misitu watupe hata hayo makisio, kama kutahitajika kuchimba kisima pia yawe yaingizwe katika hayo mahitaji ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuliendeleza. Nashukuru.
Hivi kwa tafsiri yenu mfenesi ni wa matunda au ni wa msitu?
Mfenesi mtaalamu, lakini nadhani matunda.
Kwa hivyo huwezi kuupanda hapa kwa sababu ya manake
Lakini tulikubaliana tujaribu kumix, kuchanganya sehemu, kwa sababu unaona miembe imeota vizuri. Kwa hivyo tukichanganya hiyo ya matunda na misitu na hata hii tuliopanda, basi tumejaribu kuchanganya, tumepanda na miembe.
ndio hilo nalozungumza mimi kwamba wakati mwingine inabidi tuwe pragmatic. Pragmatic kwa maana ya kwamba unajua hata huyo ofisa anayekuja kushughulikia, lakini ikiwa anapata kula yake humu, anapata faida, asubiri kukata mti, Basi mimi naamini na kwa peke yake ni motisha, kwa sababu mti kama fenesi ni mti wa msitu, ni mti wa matunda, lakini na pia hauna umwinyi sana, kwa maana kwamba hauhitaji matunzo na huduma ya hali ya juu kwa kweli.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tunalo hilo. Lakini moja labda niliseme pia hapa hapa kwa observation yangu mimi nilikuwa si mtaalamu.
Ndio.
Tunasema kwa mfano kama hii utakuta miembe mingi unaweza kuikuta pahala ipo, lakini moja katika kitu ambacho uzazi unakuwa mdogo ni miembe ya huku kwetu. Lakini nilichokipeleleza ni kwamba wakati mwingine kwa sababu ya pengine tu huduma ndogo, pengine ya pruning tu, hata hii miembe mikubwa ninavyojua mimi ukiifanyia proper pruning basi inazaa zaidi kuliko hivyo tunavyoiacha na canopy kubwa. Na sasa nidhani kama hili pengine tungeongeza utaalamu
Sawa.
katika hata hii miti ya kienyeji. Mimi naamini kwamba production ingekuwa kubwa zaidi kuliko hivyo tunavyokwenda napo, kwamba tumeiacha tu kama ni
Tuna miche ya mivinje midogo, ndio tuna miti ya matunda na ya pori.
inayozalisha
Tuna miti kama hii misaji, miti ya pori ya kupanda wenyewe, sena. Tuna hii avocado mipea hii kwa ajili ya wananchi kuuzia, na hii hapa kwa ajili ya matunda na milimau.
kwa ajili ya matunda, sio?
Tuna hii mitondoo,
Yeah, okay.
tuna mibirimbi hapo kwa ajili ya nini, alafu pia tuna miti ya asili tofauti tofauti, mitondoo hii.
Hii ni mtondo, sio? Yeah, okay.
Tuna miti ya asili tofauti tofauti. Kule kuna midalasini,
Hii mbirimbi.
hii mibirimbi,
Okay. Na hapa
hii miti ya pori, hiyo ya pori ya asili hii ni mkururu inaitwa. Hii ni miche ya mwaka jana, hii ilibakia bakia, lakini baadaye kidogo ndo tunaitoa tunaiweka nje pamoja na ile mezake ile. Tunaitoa nje tunaanza miti
ya mwaka jana ikutoka ama ile
ya mwaka jana ilibakia mwaka jana. Nyingine ile ambayo ilikuwa si mizuri mizuri haikuchukuliwa, kwa hivyo tunatoa hapa nje tunaikuza tena nje hapa kwa mwakani huwa 2000.
tunaenda kwenye kupanda mti pale. Huu ni mti gani?
Mti pilipili doria, mti wa asili.
Ah, okay.
Tunafua nguo kwanza.
Kwa kweli.
Na ndio hilo ndio changamoto iliyopo, na ndio maana tumewaambia wenzetu kuwa moja katika Eneo ambalo tunahitaji hichi kituo kiwe kijirudi katika hali yake ya kawaida kusaidia.
Sababu ukiangalia unaona kwamba kweli palikuwa na kituo au pana kituo au pana miundombinu ambayo inaweza ikafanya kikawa kituo, lakini mimi siwezi kusema kwamba hichi tunaweza tukaja tukasema kwamba tuna mpango mkubwa kama wa Green Legacy alafu tukawa kama kilivyo ikawa ni eneo letu tunalitegemea. Kwa kweli nadhani bado kuna kazi kubwa ya kufanya na pengine pia ya mindset. Mimi na wasiwasi wangu ni ule ule kwamba mara nyingi tunaona kwamba haiwezekani kitu hichi labda kikawa, lakini ninavyoamini mimi kwamba ni wakati labda tuje na kwa sababu kwanza kuna suala kwanza kwamba suala hili la misitu au la miti, mwamko wa watu ni mkubwa kuliko wetu sisi serikali. Mahitaji ni makubwa kuliko tunavyoyaona sisi serikali. Utegemea kwamba hapa watu wanakuja wanauliza na wanapata mahitaji yao, lakini the fact kwamba watu wachache wanaojua kwamba Mwenyanya tuna kituo kikubwa, yenyewe inaonyesha kwamba tuna kazi bado ya kufanya kubwa sana. Mimi nahisi mwamko wa watu ni mkubwa sana lakini na target yetu sasa hivi zaidi ni vijana kwamba au watu wa kizazi kipya kipya hichi. Wa zamani mtu yuko tayari apande mfenesi au subiri miaka 7 au miaka 5, apande mzambarau au subiri labda miaka 5 7. Lakini wa leo leo anataka akipanda leo kesho avune, na teknoloji sasa hivi inaruhusu. Sasa katika wanasema kwamba katika every substance kuna na art pia ya kumfanya mtu avutike. Mimi nami naangalia kwa mfano kama wenzetu India wanavo, kwa nini mwamko wa kupanda embe umekuwa mkubwa sana? Kwa sababu unapokwenda popote takriban duniani embe zinatoka India kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa Afrika sasa hivi unaona Kenya wenzetu wameamka, na ironically Kenya wamechukua wataalamu kutoka Tanzania. Wenzetu Ghana wako mbali sasa hivi kwa sababu wameamua kutumia utaalamu na wameona ile fursa. Lakini ukitazama India mafanikio yao makubwa ni kwa sababu gani? Kwa sababu wameweka art kwenye science. Sasa hivi kila mtu India anataka mwembe mmoja apate embe za aina 2 au 3. Kwa hivyo imekuwa kama kupanda embe imekuwa something exciting, sio tu kwamba mtu anakuja au Boribo au Odo, siku hizi sijui tuna Kenti sijui tuna nini lakini ni tofauti kama ingeingia na art ambayo kwa sasa hivi inawezekana. Jana nilikuwa nazungumza na mkurugenzi kule Kibele, namwambia hivi, tumezoea mizambarau inapotea, lakini kwa sababu mzambarau hauwezi kufika sasa hivi ukazaa, kwa sababu ukifika kuzaa tayari una kitu chenye thamani zaidi kuliko zambarau, kwa hiyo utakatwa tu. Lakini kwa utamaduni wa sasa hivi, kwa mfano wa air layering, haiwezekani tukapata miche ya mzambarau kwa kupitia utaratibu wa air layering. Yeye mwenyewe anasema inawezekana, kwa nini hatufanyi? Tukaendelea na mizambarau yetu ya kawaida, lakini na hizi teknolojia sasa tukazitumia ili kupata ile preservation, kwa sababu ukiwepo ambao ni mdogo hauwezi kukatwa mbao, hauwezi kukatwa kwa matumizi mengine. Solely huu ukipanda unapata zambarau. Na hisi huko ndio tuelekee, kwamba tusende tu conventional, lakini tutumie na haya maarifa ya kisasa katika Green Legacy. Nadhani tuje na mageuzi hayo pengine ya mindset pia. Nadhani inaweza ikatusaidia zaidi. Asi sawa, vizuri. Tuna kazi bado ya kufanya.
Asante, fanya zaidi
Naam. Naam. Kwa kweli Mheshimiwa, suala la commercialization kama unavyosema ni muhimu.
sana.
Miche ikitoka ile akipewa ile usimamizi kuhakikisha kwamba inakuwa, anaona cha bure hathamini.
Mtu ukimpa kitu cha bure bwana akithamini.
Kwa hiyo Mheshimiwa, unavyosema, naam.
Yaani kama mtu kitu kakinunua mwenyewe atauthamini sana, na hata na wewe atakuwa kweli ana determination.
Naam, inamuuma, naam. Naam.
Mwingine anachukua atakwenda kujaribu, haendi kupanda.
Naam. Mheshimiwa, tumelipokea hili, tutajaribu kukaa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo kwa pamoja as a team. Tutaona namna gani tutaweza kufanya kwa pamoja, kwanza kuhakikisha kwamba kama ni eneo ambalo limeshateuliwa kwa ajili ya kuzalisha hiyo miche, tuone namna gani infrastructure tutaweza kuweka tufikie lile lengo letu kwa kupitia ile programu yetu. Lakini la pili, na wao wazalishe commercially, Mheshimiwa, ili kujiongeza.
Sawa sawa,
Itakapokuwa commercial kama unavyosema Mheshimiwa, wataweza kupata fedha ambazo wataweza kukiendesha kituo wao wenyewe.
mwenyewe sawa sawa.
Tumelipokea Mheshimiwa, tutashauriana kwa pamoja na tutafanikisha Mheshimiwa. Asante.
Nashukuru, asante, leo tumemaliza. Tumemaliza.